Tambua kama Dani wa Jiji, na leo nikiwa nimetinga katika stesheni fulani ya bodaboda hapa Mazeras, na niko na bro code hapa ambaye ni bodaboda. Kuna maswali kidogo nitamuuliza jinsi gani anaendeleza kazi yake. E bwana, vipi bro?
Niko fresh mwanangu.
Wanakutambua kama nani hapa stage?
Hapa wananiita kama Kidege, jina lingine ukitaka mchungaji ama mtumishi utatupata mtaani hapa.
Oh, sawa. Na nikuulize, pengine ulianzisha lini ino kazi yako?
Bodaboda nimeanza kitambo kama 2013 hivi ndo nimeanza biashara.
2013. Na ulisomea pengine ama?
Sikusomea, nilisomea tu kitaani na wajanja fulani hivi ndo nikajiingiza katika hii kazi.
Na nikuulize ni changamoto gani ambazo wazipitia hasa katika wakati huu mgumu ambao twakabiliwa na janga la corona?
Changamoto ambazo nazipata ni kama vile mapolisi kutuharasi hapo wakati pengine kama umeambiwa usibebe wateja wawili wawili. Wakati mwingine unaambiwa kwamba hakuna kutembea wakati wa saa 4. Unajua kazi zetu huwa tunaenda mpaka mida mibaya. Vitu kama hiyo ndio watu tunatukosti, unapata wakati mwingine tunaenda mapema, sio kawaida yetu. So changamoto zetu ni kama mapolisi wanavyotupeleka mbio na vitu vingine mtaani yani. Na kazi pia zimepungua, hakuna kazi, sio kama zamani.
Na pengine ni mbinu gani ambazo wachukua kukabiliana na hizi changamoto?
Mbinu zenyewe ni kama sasa kurauka mapema hivi, kuingia mtaani, kung'ang'ana na kuongea na wateja kwa uzuri, na tujue tutafanya nini. Hivi ndio mbinu mpya tumejaribu.
Na ni lugha gani pengine ambao watumia kuvutia wateja wako?
Lugha zangu kama nazotumia mimi hupenda tu kuwapa yani ucheshi ucheshi fulani hivi na nini na nini ndio waweze kuingia katika kazi yangu hii.
Na wamwambiaje pengine mteja ambaye ameshuka steji nataka kuja panda pikipiki yako, wampa yani wamwelekeza vipi mpaka waweza kukufikia pale ulipo?
Mimi kama unavyoambia wao waambia kwamba hapa ndio maskani yangu, na sana sana mimi pikipiki yangu ukiingia hapa kwa wakati huu wa corona, wewe ni lazima uje hapa uoshe mikono, ufanye sanitizer ndio upande gari yangu. Hizo ndio sheria mimi huwa nawapa kwa wakati huu wa corona.
Na bodaboda yako pengine zabeba kiwango cha abiria wangapi kwa trip moja?
Kulingana na sheria ambayo sasa iko katika hii Kenya yetu, mteja anasemekana bebe mmoja, lakini kama imebidi tunabeba hata wateja wawili kwa sababu ni zetu, lakini hatuwezi tukaziruka.
Shukran sana bro.